Warahmatullahi wabarakatuh. Ehe.
Kristiano unaweza pata kama kanisa
Wanakuita nani kwanza?
Wanakuita nani jina?
Geoffrey Ouma.
Geoffrey Ouma. Asante. Ehe.
Kuna kanisa almost kama 1 meter almost 500 unapata hiyo ni church, pale ni church. Na mosque nawe inaipata almost very far away. Kwa nini?
Ni kwa sababu katika Uislamu hakuna biashara. Kama hapa ukiangalia hii kanisa hii iko hapa, sitaki kutaja jina yake wasinifanye defamation. Hii ni kanisa moja na hii ni ingine tofauti, lakini wamegawanywa na ukuta. Sasa kwa nini wasitoboe tu hiyo ukuta iwe moja? Ni kwa sababu ya sadaka. Wale watapigana na hawa. So hauwezi kujenga msikiti hapa na ingine ukajenga hapa. Hapana. Msikiti ikijaa kama kiwanja ni kidogo, ndio inatafutwa na alternative ya kiwanja ingine, lakini hii imejaa kwa sababu hakuna biashara inaendelea katika msikiti. Msikiti watu wanaenda kuabudu peke yake, na msikiti hauwezi kuona mtu ameweka picha yake na bibi yake, lakini kwa kanisa utaona kama ni kanisa fulani mtu ameweka picha yake na bibi yake, kwa sababu is own business hiyo. Na ukienda pale kuleta maneno utafukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu kwa registrar, ukienda kwa registrar wameregister ni grupu ya watu, na ndio wanarudisha return, kwa sababu ni business anafanya. Msikiti tu haturudishi return, tunarudisha return, tunafanya biashara gani? Hakuna. Enda kwa registrar, msikiti imeregistriwa kama kitu ya society, ni ya watu, sio ya mtu binafsi. Lakini kanisa ni za watu binafsi. Na ndio unaona hata kuna ule mchungaji alikuwa anastumiwa na hiyo mambo ya Shakahola, alipoitwa mpaka kwa senator, alikuwa kosa moja ni kwamba harudishi return. Unaona eh? Ndio kanisa yake ilikuwa karibu iwe deregistered, kwa sababu wanasema wewe unaokota, wewe ni trilionea lakini haurudishi return. Akasema hata tukipigwa penalty tutarudisha, kwa sababu his in business. Yeah. Ni biashara, ndio unaona inafunguliwa hapa na hapa, vyenye unaweza fungua kioski yako hapa na mimi nifungue yangu hapa na hapa, because we are on competitor ya business. Lakini mambo ya Mungu huwezi fungua ati hapa ukafungua hapa ukafungua hapa, my friend. Hiyo itakuwa mchezo. Kama hapa tumesimama, mimi nimecheka, manake hii laini tuko na karibu kanisa 7 ziko hapa na ziko laini moja. Hata Sunday sijui wanasikizana namna gani. Huyu amefungulia yake speaker, huyu yake speaker, huyu yake speaker. Hata huwezi elewa nini kinahubiriwa. Na Biblia ni ngapi wanabeba? Moja. Wanasema Yesu ni ngapi? Moja. Lakini ndio hivyo. Kwa sababu ya biashara tu mtu anafanya zake. Sasa Uislamu hakuna mambo ya biashara, kwa sababu msikiti ni nini? 72:18. Nataka umuonyeshe.
72:18 inasema,
18. Hii ni mambo mingi sana yamejificha.
angalia, 72 ndio hii eh?
12 18.
18 ndio hii. Na kwa hakika, angalia,
Angalia, na kwa hakika,
angalia,
na kwa hakika
na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu,
Asanti. So
basi msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Unasikia, kwa hakika tunaambiwa misikiti yote ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni ya Mwenyezi Mungu.
Yeah, sio nyumba ya mtu. Sio ndio unaona msikiti ukijengwa hauwezi kujengwa hapo ukajengwa hapo ukajengwa hapo, kwa sababu sio biashara ya mtu. Lakini kanisa unaweza jenga hapa na mimi na nimekuonyesha sio ya kusikia kwa macho.
Hata unaona na macho yako ziko hapa.
Imegawanywa na ukuta, tena ni ya mabati, sio story. Na hiyo ingine ni kanjia tu kako hapo, ndio hiyo ingine, na ile ingine ndio hiyo hapo. Unaona? So hizo ni biashara za watu. So huwezi kuinterfere biashara za watu. Unanipata eh?
Kwa hivyo umeelewa ni biashara
Hiyo ni biashara za watu. Leta swali lingine.
Hapo tumeelewana. So biashara ingine juu kitambo nilisikia naona kuna church zingine tofauti ziko na drum ile ya ngozi ya ng'ombe, sio? Alafu saa hii kuna competition ya ngoma.
ya ngoma,
Mimi nimekuelewa. Yaani
Iliandika wapi? Nilikuwa nataka kutafuta.
zamani kulikuwa inawekwa ni ngozi ya ng'ombe. Saa hii imewekwa ni hizi mapiano na nini za nini.
piano na nini nini.
Ni kwa wallahi kweli kweli nyinyi umebebwa nini sana. Hii ni vitu inaenda na, yani hawa watu wanakuja na yani mambo yao tu ni mambo ya digital na nini. Yani wanajiletea mambo yao. 5:21 kitabu cha Amosi. Hii ni mambo yao tu wanajiletea, kwa sababu Mungu hahitaji nyimbo, Mungu anahitaji kuabudiwa. Anipata vizuri eh? Ukweli inauma, na kaka yetu kidogo unaweza weka mkutano pale.
Unaweza mkutaweka mkutano yako kando, ukaendelea kuongea mambo yako.
Hii ni Kenya, kuna nafasi ya kunini.
Wachane na sisi.
Hebu nini kidogo. 5:21.
Amesi 5:23.
5:21 nataka tuanze juu.
Oh, 21. Inasema hivi. Mimi nazichukia. Mimi nazichukia sikukuu zenu.
Sikiza kwanza, Mungu anasema kuna mambo anachukia. Kwanza sikukuu zenu. Hizo sikukuu utakuja baadaye utajua ni gani ambao ni za watu wanajitungia. Teremka.
Tungeanzia 20 ingekuwa bora zaidi.
Anza 20 basi uteremke.
Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru?
Naam.
Naam. Yenye giza sana.
Naam.
Wala haina mwanga.
Asante.
Mimi nazichukia sikukuu zenu.
Asante.
Nazidharau. Nami sitapendezwa na mkutano yenu ya dini.
Asante.
Naam. Ijapokuwa mnaniletea sadaka zenu.
Ijapokuwa mnaniletea sadaka zenu
za kuteketezwa sadaka zenu za unga.
na Asante.
Sitazikubali.
Asante.
Sitazikubali.
Unasikia Mungu anasema hata zikubali kwanza, mpaka hizo sadaka Mungu hakubali kwa sababu zinatolewa kwa njia ambayo Mungu hajaamurisha. Malizia.
Sitazikubali. Sitaiangalia sadaka zenu.
Naam.
Za maana na za wanyama walionona. Niondoleeni.
Mungu anasema niondoleeni.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Unasikia? So hizo nyimbo iwe ya ngoma hiyo ya ngozi umesema ya mbuzi, sijui ya ng'ombe, sijui ya nini, hiyo yote Mungu anasema ni kelele. Mungu hataki hizo kelele.
Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu. Hizi vinanda watu sasa wamejifanyia. Anasema hataki kusikia.
Iendelee kusema. Lakini hukumu.
Lakini hukumu Unasikia, hukumu iteremke kama maji kwa sababu
na iteremke kama maji. na haki kama maji makuu.
Na haki kama maji makuu. Na huwezi kuzuia haki, haki itaendelea. Na nipata vizuri. So nyimbo Mungu haitaki. Uweke kwa kinanda, uweke kwa nini, kwa sababu ukienda kwa kasino unapata nyimbo ziko. Ukienda nini na mahali kuna nyimbo lazima kuwe na wanawake ndio ibambe ile wimbo. Na nielewa?
Endelea, endelea.
So nyimbo hakuna. So iwe unaweka hiyo ya ngozi, iwe unaweka sijui ya piano, hizo nyimbo hakuna. So hizo ni vitu watu wamejitengenezea, ni kitu ambayo hakuna. Sijui kama umenipata. Swali lingine lete sasa. Hiyo hakuna.
Nyimbo ni haramu, hakuna.
Sisi katika Uislamu tunaambiwa ile kitu Mungu anataka ni hii 51 56 Qur'an. Kwa nini binadamu akaumbwa na Mwenyezi Mungu?
Angalia hapa 51 ndio hii.
56
56. Si kuwaumba majini na watu.
Mungu anasema hakuwaumba hawa majini na binadamu
ila wapate kuniabudu.
So mwanadamu kuumbwa, ameumbwa lengo na makusudi kuabudu Mungu, sio mambo ya kupiga ngoma, hapana. Wewe umeumbwa kumfanyia Mungu ibada, na unafanya ibada namna Mungu anavyotaka, sio namna unavyotaka wewe. Huwezi kuabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka yeye, na ameweka utaratibu wake. Get the point?
Ni kwa nini Musa aliimba baraka zake zikamfungulia, ama akaimba akapata ile alikuwa anataka?
81:1 kwa sababu ilikuwa hivyo. Zaburi. Unajua vizuri
Yesu aliimba.
Anasema Musa.
Oh, Musa.
81:1 kitabu cha Zaburi
81:1 inasema, sikiza vizuri.
Haumuonyeshe vizuri.
Inaitwa 80 na chela chela.
Anapenda nyimbo sana.
Muimbieni Mungu.
Si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Muimbieni Mungu. Haya. Seremka.
Muimbieni Mungu. Nguvu zetu. Nyimbo za furaha.
Tena nyimbo za furaha.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Tena mnamshangilia Mungu ambaye ni wa Yakobo.
Pazeni zaburi.
Pazeni zaburi.
Pigeni matari.
Pigeni matwari.
Kinubi chenye sauti nzuri.
Kinubi chenye sauti nzuri.
Na kinanda. Pigeni panda mwandamo wa mwezi.
Na
wakati wa bwala mwezi. Sikukuu yetu. Kwa maana ni sheria.
Muonyeshe hapo aone vizuri. Kwa maana ni sheria hizo nyimbo.
Ni sheria kwa wana wa Israeli.
Allah. Kumbe hiyo ilikuwa ni wana wa Israeli wamepatiwa sheria. Wana wa Israeli.
Sasa naona iliandikwa
Ya wana wa Israeli.
Ya wana wa Israeli. Kwani wewe ni Mwisraeli?
Sasa wapi wewe Jatelo umeruhusiwa kuimba? Kwa sababu hii imetajwa ni wana wa Israeli na wewe sio mwana wa Israeli.
Wapi imeandikwa Jaluo hapa?
Ama Kikuyu.
Ama Kikuyu. Wewe namna gani?
Hii ni wana wa Israeli. Ndio wamepewa hiyo permission, na ndio unaona katika Amosi Mungu anasema sitaki hizo nyimbo sasa. Ameondoa kabisa. Lau kama ingekuwa kuna wimbo Mungu anataka wimbo, si angetunga yeye mwenyewe aweke katika kitabu aseme mnafaa kuimba hii wimbo Because mimi naona wengine wanasema shetani nampiga mateke.
hivi na hivi na hivi.
Sasa shetani utampiga mateke umemuona?
Na ulimuona yeye wapi?
Ule anafuata kwa sababu pale ile na nini 12 wa Yesu wenye wali, that's why alifuata hiyo. So naona
Wanafunzi wa Yesu.
Ngoja.
12 si Musa akapo.
Musa sio mwanafunzi wa Yesu.
Wewe ni wa Israeli.
Hebu sikiza vizuri. Musa sio mwanafunzi wa Yesu. Zama za Musa Yesu hata hakuna. Sawa eh? Wamepitana katika nini karia kubwa sana. Sawa eh? Katikati yao kuna manabii wamekuja. Unanipata eh? So katika Biblia sijaona mahali inasema Wakristo imbeni. Kama iko enda ulize mchungaji alafu utatuletea, kwa sababu ile kitu inatakana ni kuamwabudu Mungu. Ibada ndio kitu muhimu. Lakini nyimbo achana nazo. Unaona kama mimi unajua nilikuwa nimelelewa Katoliki. Ilikuwa ile katika kwaya wanawake wale warembo warembo wanawekwa pale mbele. Ile sura zimeisha kazi kama yangu ndio tunawekwa huko nyuma. Unaanza pa nasadiki, nasadiki. Yaani nimefanyishwa upuzi mingi mpaka nikakuja Mungu akanizindua. Maana ningebaki huko huko. Mbona unaangalia mbali? Ningebaki huko huko. Mimi nilikuwa altar boy. Najua namna ya kutangana ile pombe na nini, maana ile divai ni pombe. Ama hujui hivyo?
Hiyo naijua ni pombe.
Sasa ukinywa pombe kwa kanisa nayo baa watakunywa nini? Si unaona eh? So pale
Unakunywa ile kitu iui wewe unaitumia.
So nyinyi wa Kristo ile kitu haiui unatumia. Sasa tofauti na Uislamu. Uislamu unakataza pombe 5:90 Qur'an. Ndio nikakwambia imani ya Kiislamu iko direct. Saa hii Pope amedeclare, na hii ni kitu iko on public demand. Pope amesema jana Roman Catholic yoyote iko duniani lazima waozeshe mwanaume kwa mwanaume. Katoliki wamekubali gayism. Sawa eh? Katoliki wamekubali gayism. Tena ni Pope ndio amesema. Na ukikataa ukiwa hao watu wanaitwa father, unafukuzwa kazi. Anglican walipitisha kama mwaka 2 iliyoisha. Wakasema wao wamekubali mwanaume akitaka kuoa mwanaume akuje aozeshwe. Nao Pope amekubali. Pope akikubali, inadhani hizi kanisa zingine maana Ni branch ya Pope wanakubali.
hizi ndogo ndogo zote watakubali.
Maana hakuna mtu amepinga Pope, amekubali. Hii ni kitu iko, ilikuwa breaking news. Pope amekubali mwanaume kuozeshwa mwanaume ndani ya kanisa ya Katoliki. Naye Anglican walikubali mwanaume kuozeshwa mwanaume ndani ya kanisa ya Anglican. Hizo story ni mambo riri iko.
Yaani mwanaume akupende wewe mwanaume mwenzake.
5:90 Qur'an, hebu muonyeshe.
Angalia hapo sala Qur'an.
Mimi nakwambia kwa sababu hizi kanisa zilikuwa ni business za watu.
5 aya 90 inasema
Mtakuja kupotea nyinyi wenyewe kwa sababu wao wanaleta namna wanavyotaka na hakuna kitu utafanya. Wacha SDA nao watangaze kule wakiwa pale Michigan. Hakuna kitu watafanya because wale ndio kusema, na kama hutaki wanakuambia nje. Sikiza 5:90 Qur'an.
Inasema hivi, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari,
enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari,
na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na kutazamia kwa mshale kupigia ramli, na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, kazi ya shetani.
Asante, ni katika
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekiwa.
Unasikia? So sisi Waislamu tunaambiwa ulevi mjiepushe nayo. Hakuna ati shortcut, ati sijui ati ukakunywe kwa nini Umeona?
ulevi.
Tumekatazwa. Sasa wewe umeniambia kwenu kanisani ile kitu ambayo mnakatazwa ni sumu tu, ile kitu ambayo ati inaua. Sio nyinyi mnafagia kila kitu. Yaani nyinyi katika kanisa hizi kanisa mna mambo zenu. Yaani mnafagia kila kitu. Yaani
ndugu yangu.
Leta swali lingine.
Haya, swali lingine.
Maanake mimi nafurahi sana na ndio unaona huo tunatembea, huo tupate view ya Wakristo kwa sababu wengi wanafuata tu. Hawajaangalia hata humo ndani wanafuata. Sasa sijui mtafanyaje kwa sababu Pope naye amekubali gayism ikubaliwe, LGBTQ Pope amekubali. Sisi katika Uislamu ni haramu. Na hakuna shekhe ati yako Madina ama Maka anaweza kubali kwa sababu hata yeye anajua hapa ni hatari. Kwa sababu Uislamu hawafuati rai ya mtu. Waislamu ni very strictly kwa Quran.
Haya, swali.
Swali moja kuja ulize pia. Uliza swali.
Sina swali.
Una?
Sina swali.
Una swali. Je, uko tayari kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership card na hakuna, hebu ngoja kwanza. Unajua kuna mambo mengi mimi tunaendanga, tuko na mosque tunajenga pande ya Ukikuyuni huko. Unaenda juzi mazishi ingine ati mchungaji amekataa kuzikana mpaka apatiwe 6,000. Nikachangaa, yani mpaka kwa mazishi bado mnadai. Ati mchungaji anasema siwezi zika mpaka nipewe 6,000. Yaani mimi nikashangaa, kwani imani yenu mpaka kuzika mtu ni pesa? Katika Uislamu kuna mambo matatu lazima yafanywe dharura. Mtu akifariki anazikwa haraka haraka. Sio mambo ati lazima ati shekhe mwenye anaenda kuzika tena anaenda kuzika shekhe gani? Sisi tunapatiliana mwili tunaweka pale, sisi ndio tunazika.
Sisi wenyewe tunazika.
Sasa nisikia ati hii tuwezi zika mpaka 6,000 itoke. Na ule mwenye anazikwa ni maskini, hawana 6,000.
Maskini bana.
Wamesumbuka pale mpaka nikaona hii ni dhiki, hii ni maisha todhanka. Yaani dhiki juu ya dhiki. Ati anasema 6,000 kama hakuna mimi narudi. Tena amekuja na Pajero yake pale. Ati siwezi. Hivi nyinyi hivi lazima mchungaji akizika alipishe?
Jatelo, usiwe ni Mkristo. Na lazima unajua hiyo habari.
Hapa hakuna kitabu waliandika kulipisha. Unless huyo ni mtu mwenyewe alikuwa ni si pastor sia, ule ni watu kama wala kutembea tu.
Ulijuaje si pastor?
Jaye ona wakilipisha.
Na ameitwa kutoka kanisa.
Hawalipishangi?
Jaye ona.
Mimi najua wanalipisha.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi najua wanalipisha.
Ukibatizwa unalipa ulipi?
Ukibatizwa hakuna mambo kulipa. Hakuna.
Kwani wewe ni wa kanisa gani? Katoliki mimi nilikuwa kule na tukibatizwa tulikuwa lazima ulipe. Kwani wewe ni wa kanisa gani? Lazima ulipe, na kama hujalipa huwezi batizwa hiyo siku. Hivi wewe uko kanisa gani haswa?
Unaona ile kadi ya baptism, kununua kadi peke yake ndio unatoa pesa.
Sasa ni malipo hiyo tayari.
Si ni malipo hiyo, kwani ni nini?
Unauziwa karatasi.
Sisi saa hii ukisilimu hiyo certificate ni free, hakuna kulipishwa. Sasa usidivert ati ukasema ni ya kadi.
Jatelo.
Hiyo ni diversion mnaweka. Ni kulipisha.
Wewe mahali kwa karatasi inauzwa shilingi 500.
Ni makosa hiyo, lakini mimi najua 626 Qur'ani.
Ai. Angalia Uislamu ndio dini yako.
Tusimpeleke mbio akaenda akatoroka. Because nimeona kuna watu wanafinywa na sio vizuri. Watu wengine hawana pesa lakini mnawawekea mambo mazito mpaka mtu anashindwa Wamehangaika sana, hata tumewahurumia tukasema lau wangekuwa Waislamu tungezika huyo mwili haraka haraka, lakini ndio hivyo.
Maskini bana. Hiyo family walihangaika siku hiyo. Tumewahurumia sana bana. Na hii dini ya Uislamu, Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu. Basi Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. So hakuna kona kona katika Uislamu. Uislamu uko straight katika mambo yake. Sawa eh? Sasa nafasi ni yako, kama ungependa kuwa Muislamu ni wewe juu yako. Manake hakuna kulazimisha mtu katika dini. Yaani uongovu ukifika kila kitu iko direct. Sawa eh?
Sawa.
Kakangu, leo utakuwa na swali.
Yeah.
Nafasi ni yako.
Karibu sana.
Mimi ndio niko leo. Ndio nataka ukuje hapa.
Karibu sana.
Ndio uulize swali yako. Ndio niipate. Lete tu nini hapa hivi. Ndio niipate tu maswali yako.
Lete hiyo ndege hapa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama Sheikh.
Nataka ndio nipate tu maswali yako vizuri bila wasiwasi. Injika swali ya kwanza. Mimi wananiita Salim, wewe?
Kidogo nisimame hapa Sheikh kidogo.
Naitwa Musa.
Musa.
Nasimama hapa. Oh, sababu namsomea huyu.
Wazazi wangu ni watu ambao walikuwa wacha Mungu. Ni Wakristo.
Wazazi wako walikuwa Wakristo wakakuita Musa.
Kwa sababu kama wangalikuwa hivyo, sidhani kama wangenipatia jina. Wangenipatia tu jina lingine, wangeokota tu yoyote wanipatie.
Swali yako sasa.
Swali langu.
Naam.
Ili niweze kuuliza swali lingine.
Naam.
Na nisihukumu dini ya mtu mwingine.
Naam.
Ningependa kujua Uislamu ulianzia wapi? Watu waligawanyikia wapi? Tukapata kuwa na Waislamu kisha tukapata kuwa na Wakristo. Kwa sababu Wakati Yesu alikuwa anatembea, yeye alikuwa anaenda kwa hekalu na kama ni kuhubiri alikuwa anahubiria watu wote. Hakuna mahali aliteua ati ya kwamba leo ni siku naenda kuhubiria Waislamu, kesho nitaenda kuwaona Wakristo. So tukifika hapa hivi naona kuna Waislamu na kuna Wakristo.
Waligawanyikia wapi?
Ndio nataka kujua.
Qur'ani 2:213.
13.
Na umuonyeshe na macho yake ndio aone mahali watu waligawanyikia.
Sikiza tena, unaona na macho yako kabisa. Qur'ani 2 2:213.
2:13. Ataona kabisa, yani hakuna mambo ya kuficha. Kila kitu kimeandikwa.
Hakuna kuhepa hepa ama kuficha ficha hapo, tunakufundisha.
Muonyeshe kabisa.
Sawa, angalia Qur'ani 2:213.
Qur'ani 2:213. Naam.
Angalia hapo. Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote kwanza walikuwa wa dini moja ambayo hii dini ni ya haki. Alizia?
aliyokuja nayo Nabii Adam
Kwanza hiyo dini alikuja nayo Nabii Adam ambao ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa.
wa kwanza,
Malizia.
kisha wakahitilafiana.
Sikiza. Wanadamu sasa walikuja baada ya Adam kuondoka na ikakuja kizazi wakaanza kuhitirafiana, maanake wakawagawanyika. Malizia.
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao
Na pamoja na hao manabii
akawateremshia vitabu
akateremsha vitabu, ndio Taurati, Zaburi na Injili na Qur'an, vitabu vinne. Malizia.
vilivyoshikamana na haki,
Tena hizi vitabu vilikuwa vimeshikamana na haki,
ili vihukumu baina ya watu
ili vihukumu baina ya watu
katika yale waliohitilafiana.
katika yale waliohitirafiana.
Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu.
Na hawakuhitirafiana ila wale waliopewa vitabu.
Hivyo baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi,
Angalia, walipopewa hoja ambazo ziko wazi, wanaonyesha hii ndio haki, wanakataa.
kwa sababu ya uhasidi wao
Kwa sababu wana uhasidi katika nyoyo zao
uliokuwa baina yao, ndipo Mwenyezi Mungu akawaongoza walioamini
uliokuwa baina yao. Akawaongoza walioamini kuiendea haki, au walioamini waliongozwa wakaiendea haki
kuwaendea haki katika yale waliohitilafiana.
katika yale waliohitirafiana, tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye Mwenyezi Mungu
Tulia.
kuwaendea njia iliyonyoka.
Iliyonyoka. Unasikia? So watu walihitirafiana wakati Nabii Adam wameondoka, wakakuja watu wakaanza kuhitirafiana, ndio Mungu akaweka sasa vitabu na manabii. So watu walihitirafiana kitambo, na wakati hiyo hakuna Ukristo. Ukristo ni imekuja juzi. So watu walihitirafiana wakati wa Nabii Adam.
Nini ilikuwepo?
Nini ilikuwepo?
Nini ilikuwepo? Kwa sababu unaniambia Ukristo au kukuwepo.
Haikuwa wakati wa Nabii Adam. Nini ilikuwa? 10:19 Qur'ani wakati huo wa zamani.
Qur'ani 10:19 inasema. Haya, sikiza ili kilichokuweko.
10:19 Qur'ani.
10:19 inasema, angalia babu, ndio hii 10:19.
10:19.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, isipokuwa walikuwa kundi moja.
katika zama za Nabii Adam, ila kundi mmoja, wote
Wote hiyo kundi moja walikuwa wanafuata dini ya haki.
wanafata dini ya haki. Ya haki.
Hii dini ya haki ambayo walikuwa wanafuata ni gani? 3:19 Qur'an.
Haya 3:19. Utakataa tu, lakini ndio haki hiyo. Inasema hivi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki basi.
Ngoja. Umenieleza ya kwamba hapo mwanzo hatukuwa na Uislamu wala Ukristo.
Hatukusema
Ndio.
Moja.
Hujasema, tunasema hujanieleza, si ndio? Lakini umeniambia baada ya watu kutofautiana ni vitabu tu vilivyotolewa ama vilivyoshushwa, si ndio?
mitume waliletwa na wakapewa vitabu.
Ni vitabu. Kumaanisha hiki kitabu mtu yote angesoma, kwa sababu umenitajia Korani na hizo vitabu vingine, si ndio? Hapo sijaona mahali ambapo umeweza kunichallenge ya kwamba ati hapa ndipo Uislamu uliotokea ama hapa hivi ndipo Ukristo ulianzia. Apart from that,
Nimekueleza vizuri. Adam alipewa dini ya haki. Adam alikuja na dini ya haki ambayo sio mimi nasema,
ambao unasema ni Uislamu.
Hatusemi, ni Qur'ani inasema.
Qur'ani inasema hiyo dini ya haki ni Uislamu.
Sawa. Sawa. Ambayo hiyo Korani inasema
Sawa, Qur'ani inasema hiyo dini ya haki aliyopewa Adam ni Uislamu.
okay.
Ili Qur'ani Na mimi tuonekane tunadanganya watu, nitolee kuna dini nyingine apart from Islam. Mahali kumeandikwa ima kuna dini ya Ukristo, ima kuna dini nyingine kwa vitabu, nitolee. Kwa sababu Qur'ani imesema dini ilikuwa ni moja ya haki ambayo ni ya Uislamu. Sasa apart from Islam, je, kuna dini nyingine imeandikwa kwa kitabu?
Sawa, ndiposa mimi nimeuliza swali kwa sababu sijui na nahitaji uweze kunielekeza. Ningependa unichallenge kutumia Biblia.
Uchallengiwe ama ufahamishwe.
Nifahamishwe kutumia Biblia.
Unajua kuchallenge ni kushindana.
Okay.
Hatushindani hapo.
Ni lugha.
Yeye anasema, nimekuelewa. Unasema ni kuchallenge kutumia Biblia. Wakati mimi situmii Biblia kwa msikiti. Ukiniuliza swali ya dini, mimi nimekuchallenge kupitia kitabu nacho kitumia kwa Qur'ani ambao ni kwa msikiti.
Qur'an.
Nimekuthibitishia Adamu alikuwa ni Muislamu. Sasa wewe na wewe ungefanya hivi, unithibitishie katika Biblia kuna dini inaitwa Ukristo, ili nione kumbe kuna dini nyingine, kwa sababu siwezi wewe tulia hapo. Siwezi kukuchallenge na kitabu ambacho ni cha Biblia kabla sijamalizana na Qur'ani, kwa sababu mimi naamini Qur'ani. Kwanza nimalizane kabisa na Qur'ani 22:78 Qur'ani. Sikiza, sio Adamu tu, kuna mwingine alikuja alikuwa anaitwa Nabii Ibrahimu. Sikiza dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
22:78 inasema. Angalia hapo.
Yaani nimekuambia maswali yako nataka niyasikize niende moja moja.
Tena swali yake ni mzuri, japokuwa anasema ni challenging.
Na wewe kaka ukuje, sitaki uende mbali na swali moja kwako.
Hakuna kuchallenge. Angalia hapa.
Nakuhitaji sana.
Na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora.
Sikiza, hii dini ya Mwenyezi Mungu tena Mungu amekuchagua muwe umma ulio bora, the best generation. Malizia.
Wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala Mungu hajaweka mambo mazito katika dini.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Sikiza, Uislamu tunaambiwa ndio mila ya baba yetu Ibrahimu. Hiyo ni zamani. So Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Yeye Mwenyezi Mungu alituita Waislamu Rudia, tangu katika
vitabu vya zamani huko, Injili,
ambao ni Taurati, Zaburi na Injili. Kabla ya hii Qur'ani.
Na katika Qur'ani hii pia,
Sikiza, na katika pia hii Qur'ani
mumeitwa jina hilo hilo,
tumeitwa jina hilo la Uislamu. So Mungu alituita katika vitabu vya zamani ambao tunaambiwa hii mila ya Uislamu ndio dini ya Nabii Ibrahimu ambao ni Uislamu. Tukitoka kwa Ibrahimu kuna mtu alikuwa anaitwa Musa. 10:84
10:84 Qur'ani. Sikiza Musa naye.
Wacha kwanza Musa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Nabii Nuh. Nabii Nuh alijenga safina 71
Nimefika 14, 74 Musa.
10:84, alafu nitarudi kwa
Tunaenda kwa Nuhu. Inaenda nasema hivi.
Nataka nimuonyeshe Uislamu ulikuwako kabla.
Na Musa akasema,
Huyu ni wakati wa Nabii Musa, na Musa akasema, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
kama nyinyi watu wangu mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye.
Basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu tu.
Kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kama nyinyi Kama nyinyi ni Waislamu kweli, mtegemee Mwenyezi Mungu. So wakati wa Musa anawaambia kama nyinyi ni Waislamu kweli, mtegemeeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati wa Musa Uislamu huko. Wakati wa Nabii Nuhu naye anasemaje? 71 28 kama sijakosea.
71 28.
Nuhu, dua ya Nabii Nuh.
Mola wangu, angalia huyu ni Nuhu.
Nataka uangalie sasa. Nuhu naye anasemaje?
Hata inaitwa Suratu Nuh.
So, hii ni Nuhu.
Inasema hivi, Mola wangu, nisamehe mimi na wazee wangu.
Mola wangu, Sasa Nuhu wakati aliingia katika ile safina anamwambia Mola wangu nisamehe mimi na wazee wangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu,
na kila aliyeingia nyumbani mwangu, maanake kwa ile safina aliyotengeneza,
hali ya kuwa
huyu ameingia katika hii safina Rudia aone vizuri.
ni Muislamu. Anaona ni Muislamu.
Kumbe wakati wa Nabii Nuhu watu ni Waislamu,
na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. So Uislamu ulikuwa kabla huko mwanzo kabisa.
Nafikiria the other time wakati mlikuwa mnajaribu kutuonyesha kuhusiana hizi
Tena imekuwa the other time.
Ngoja kwanza.
Twende.
Nafikiria wakati tulifika mahali pa kushujudu mlitumia mpaka Biblia. Wakatuonyesha kwamba hili neno liko wapi? Liko katika Biblia. Kwa hivyo tungependa iwapo ile kitu ambao mnajaribu kuspread ni kitu ya Ambayo ina ukweli fulani ama ni kitu ambayo ina ufunuo fulani. Nyinyi ni kama walimu wakati mko mahala hapa. Sisi wengine wetu hatuna nguvu ya kushika hii kitabu na kuweza kuisoma jinsi ilivyo, si ndio? Therefore, ingekuwa vyema ukisoma hapa hivi, mimi ni Mkristo, pia pale kwa Biblia nichambulie pale kwa Biblia unionyeshe, kwa sababu hapa kitu ya kwanza hata mimi naona inanishangaza ni kwamba unasoma Korani kutoka nyuma ukienda mbele. Sisi Biblia tunasoma tukitoka mbele tukienda wapi? Nyuma.
Hii tafsiri inasomwaje?
Ngoja. Mimi nataka nimuonyeshe vizuri. Ngoja. Hii Qur'ani nataka ushike hivi. Qur'ani vizuri, vizuri venye tunafunguanga. Qur'ani inaanza hapa ikienda huku. Inaanza right ukienda left. Lakini nyinyi mnaanza left mkienda right. So nyinyi ndio mnaenda against. Si tunaanza right. Right ndio hii mkono yako. Nataka kuonyesha kitu ya wazi. Tunaanza hii right tukienda left. Lakini Biblia mnaanza left mkienda right. Because left ndio hii, left ndio hii, right ndio hii. Sisi tunaanza mkono wa kulia tukienda left, na ndio mambo ya Uislamu. Tunaanzanga kulia tukienda left. Hatuwezi kuanza left tukija kulia. So si ati inaanza nyuma ikienda nini. Pili, katika Biblia sasa ndio naingia katika Biblia, hakuna mahali imetaja mambo ya dini. Kwa sababu hii Biblia walipoitengeneza, sasa wewe unadhani watataja Uislamu wakati hawakutaja Ukristo kama ni dini ndani ya Biblia? Ukristo wenyewe hawajataja katika Biblia nzima. Hakuna mahali wamesema Ukristo ni dini. Na kama iko utanisaidia. Sasa kama hawajataja Ukristo wenyewe ambao walispread, sasa watakutajia Uislamu. Ile kitu wametaja kidogo nimeona 18:18 Mwanzo. Sikiza vizuri alafu nikupe hiyo nini. Alafu na wewe ni vizuri pia na wewe unanifunulia.
18:18 kitabu cha Mwanzo inasema.
Inasemaje baba?
Angalia hapo. Akiwa Ibrahimu
Ikiwa Ibrahimu
atakuwa taifa kuu hodari.
Atakuwa taifa kuu, tena huyu Ibrahimu ni hodari.
Na katika yeye
huyu Ibrahimu
mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Asanti.
Kwa maana nimemjua ya kwamba
huyu Ibrahimu
ataamuru wanawe,
atawaamuru watoto wake
na nyumba yake
huyu Ibrahimu
baada yake waishike njia ya Bwana,
waishike njia ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Hakuna wafanye haki Na hukumu.
wafanye haki, na hukumu.
So hii njia ya Bwana maana yake ni capital, ni njia ya Njia ya Mungu.
Njia ya Mungu.
Sasa hii njia ya Mungu nilipotafuta nikakosa, nimeipata kwa Qur'ani 626 Qur'ani. Njia hiyo ya Mungu ni gani? Maana hapa haijataja njia ya Mungu jina yake ni Ukristo ama ni Budha ama ni nini. Qur'ani ndio ikataja 626 Qur'ani.
626, angalia hapo. 626 inasema na hii dini ya Uislamu,
na hii dini ya Uislamu,
na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako iliyonyoka,
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. So Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Lakini kwa Biblia hakuna mahali nimeona wamesema na hii dini ya Ukristo ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Okay, unajua ni kwa sababu gani? Hata mimi nimeelewa sasa. Kwa sababu Biblia imegeneralize kila mtu. Hakuna mahali imetenga ama kubagua na kugawa. Ndiposa hata ukitafuta neno fulani kama hiyo Ukristo unatafuta hapo ndani hakuna. Kwa maana sisi kama Wakristo tunajua ya kwamba mimi roho yangu ndio kanisa na ndio kila kitu. Pale kanisani tunaenda tu kufanya nini? Kujikusanya na kushukuru Mungu. Lakini
umenifurahisha vizuri. Umenifurahisha, umalize.
Usinikate. Lakini tunaona katika Korani. Korani ndio inatenganisha hivi vitu kwa sababu tunaona pale ukiangalia zaidi inazingatia, ukisoma kidogo unapata imetaja Uislamu. Ukisoma kidogo inataja Uislamu. So hiyo ndio kama ilikuja ikafanya nini? Ikapasua. Na bado hujanieleza kama hiyo dini ya kweli ilikuwa ni Uislamu, basi huu Kristo ulianza wakati gani?
Asante sana, swali nzuri sana. Lakini umenifurahisha, umesema katika Biblia ama Wakristo hawabagui, wanaalika watu wote. Na ndio unaona Pope ambaye yuko Vatican amesema kanisa ya Katoliki wakubalie wawe wanafunga ndoa ya jinsia moja.
Kwa sababu Wakristo hawabagui, maanake wanakubali ushoga.
Kwa sababu hawabagui. Bagui.
Sio mimi, ni evidence imetoka jana.
Ngoja sasa.
Tulia, unajua wewe ndio umekuja, mimi sikupotezi na kuambia vitu reality. Pope jana ni breaking news, amekubali Roman.
Ngoja tu.
Tulia, unajua umeleta nini?
Ngoja amalize.
Nataka nimalize.
Amalize, ngoja amalize.
Amesema kanisa ya Katoliki lazima waozeshane mwanaume kwa mwanaume LGBTQ, na kanisa ya Anglican ilikubali awali kabla Katoliki wajakubali. Anglican walitangaza wao ukitaka kuoa mwanaume mwenzako unaenda kwa Anglican. Wao walikubali, lakini Pope amedeclare jana in public demand, iko kila mahali, ukitaka unaona. Amesema yeye katika Roman Catholic na father yeyote atakayekataa anafutwa kazi. Na alianza na pope mmoja yuko huko aliyepinga akafutwa kazi. Sasa swali ya pili unauliza Ukristo umeanza wapi? Mimi nakuonyesha mbe huyu
Kabla hujanionyesha.
Si ndio unaona?
Hiyo mambo ya Pope usiseme, usisingizie Wakristo wote.
Yeye ndio mkubwa wa Kristo.
Nani amesema?
Ai.
Nani amesema ati Pope ni mkubwa wa Wakristo?
Ni nani?
Mimi kama
Nimesema Roman Catholic Pope amekubali, maanake Roman Catholic dunia nzima kiongozi wao ni Pope. Tulia, ya Katoliki tulia, na kanisa ya Anglican
hiyo ni kanisa Katoliki. Sawa.
Usichemshe, usichemshe.
wamekubali kwa sababu ni kanisa ya Uingereza.
Haya sawa.
Na nataka uende polepole, huyu nataka nimpate vizuri. So hizo kanisa mbili ambazo ni kanisa kubwa duniani wamekubali ndoa ya jinsia moja. Sasa hizi zingine mimi naona ni time of nini? Kwa sababu gani? Juzi hapa Kenya, tulia, sio maono.
Ni maono yako.
Kenya wamekubali mambo ya LGBTQ, imepitishwa hapa kotini. Wakristo hawajaandamana, Waislamu ndio tuliandamana kutoka Jamia Mosque tukaenda mpaka High Court. Ni kitu iko katika public demand, sio kitu ya kudanganya.
Mnanyamaza kwa sababu mmekubali.
Tumeenda mpaka pale tukasema hii kitu mnapitisha ni makosa. Wakristo ndio wengi hapa Kenya, sijaona wakiongea, wametulia kwa sababu wewe umeniambia nyinyi mnakubali watu wote, lakini sisi tunaambia mtu hii ni uovu, haitakikani.
Kuna tofauti ya watu na vitendo. Wacha kutukanganya. Lazima uelewe ya kwamba hayo ni maono yake na ako na rights zake za kufanya hivyo yeye mwenyewe.
Kwa hivyo kuna right yake.
Nani huyo afanye hivyo?
Huyo Pope sio lazima akae pale, kuna mwingine atakuja atapinga. Kwa hivyo sisi kama Wakristo mostly hapa Kenya sijasikia kuna kanisa lolote limesema ya kwamba leo tunafunganisha hawa hivi akuwe ni bibi na bwana na ni wa jinsia moja.
Nimekuambia katiba ya Kenya, wewe nimekueleza hivi, sijui kama unipati.
Kama iko niambie ni wapi.
Nimekuambia Kenya imekubaliwa kupitia majaji. Hivi wewe unielewi? Na ilipitishwa juzi. Kwani sisi tuko hapa Kenya? Na mpaka rais aliulizwa akasema atatuma Attorney General iwe review, mpaka leo hakuna. Waislamu ndio tumefanya maandamano tukaenda pale, lakini gayism LGBT ilipitishwa Kenya. Hivi wewe uko nchi gani?
Kila kitu iko na procedure. Huwezi amuka tu mara moja hata kama wewe ni rais na useme hapa hivi iko hivi. Unasikia?
Kwani wewe inaonekana huko Kenya.
Ngoja. Wewe hauko Kenya.
Ilipitishwa hapa high, ilipitishwa hapa kwa koti.
Walifanya maandamano hawa watu LGBT.
Sasa basi wewe uende uoe mwanaume.
LGBT.
Tusiende huko, tusiende huko. Nilikuwa na wala usiruke.
Usikasirike, wewe usichemshe.
Nilikuwa
Juzi hata juzi tumeona kulikuwa na mapasta pale kanisani na wazee ambao walikuja kwa TV na wakasema ya kwamba hii kitu hatukubaliani na. Sasa huyu jamaa siwaambie tu hapa ya kwamba imepitizwa. Kuna wale wa watu ambao wamekataa na 90% of Kenyans hawezi kubali kitu kama hiyo.
Kama 90% hawawezi kubali.
Koti imepitisha hajapitisha?
Hata koti ikipitisha
Ali.
Oh.
haimaanishi kila kitu ambayo itaenda kotini itakuwa.
Sawa.
Kama Mkenya halisi niko na haki ya kupinga.
Sawa, goja, goja. Goja, nataka nikuonyeshe kwa kupinga. Saa hii unajua mimi huanga nafanya utafiti wangu. Kenya tuko na grupu tatu. Hii nchi ya Kenya ambao zimerejistiwa, ambao wako registered na wanaeneza hiyo mambo ya LGBTQ. Kwa nini? Kwa sababu wakati koti ilikubali haijapingwa mpaka sasa. Na Supreme Court ikikubali inaingizwa inakuwa ni sheria unless Attorney General appeal ndio itolewe. Hakuna mtu mwingine ana nguvu hiyo, kwa sababu ile inaitwa Supreme Court ndio final.
Court of Kenya.
Wakisema huyu ndio ameshinda urais, hakuna koti ingine unaweza rudi, my friend. Sio kama High Court utaenda Supreme. Hivyo wewe unaishi Kenya gani? Sasa tuache hiyo, turudi hapa. Ukristo umeanza lini?
Sawa, hiyo umenikata lakini nimekataa.
11:26. Nimekukata kwa sababu unapinga na iko
Wakati koti amepitisha LGBT wali celebrate.
kabisa. Tena dunia nzima.
Wewe namna gani bana?
Mtu amekataa, wacha tusikudanganye.
Hapa Kenya kisheria.
Wacha kisheria imekubali, wacha tukuambie ukweli.
Ngoja kwanza. Ngoja.
Nchi katika Afrika imekataa ni Uganda. Sijui hao mko wapi?
Na Rwanda, na Rwanda, na Rwanda.
Uganda na Rwanda, Na Rwanda. Hizo ndio nchi zimejitokeza, wamesema ukipatikana wewe ni LGBTQ, wewe utauawa ama utafungwa maisha. Tusidanganyane, si tunaishi hizi nchi. Uganda ndio imekataa. Hii sio kitu ya uongo, na wakaambiwa kwa sababu mmekataa hatutawapatia msaada. Yoweri Museveni akasema sitaki msaada yenu. Sasa tusirudi hiyo mada, hiyo sio mada yetu. 11:26. Nirudi kwa mada ya nini? Lakini wewe fanya research kwa nchi.
Mathayo 11:26 inasema.
26.
Mathayo 11
Nini Matendo ya Mitume 11:26.
Matendo ya Mtume.
Nataka kujua Ukristo ulianza lini.
Oh, ndio hiyo.
Asikie vizuri.
Haya, leo utajua.
Ile baada ya Yesu. Wewe twende.
Kumbe unajua.
11:26.
Wewe unafuata kitu baada ya Yesu ilikuja. Si ungefuata ya Yesu. Inasema hivi. 26 inasema.
Naam.
Tuanze 25. Ama tuanze 26.
26.
Haya, inasema hivi.
Ya muda kuna kijana nataka arambe hapa kidogo.
Hata alipokwisha kumwona, akamleta Antiokia.
Hata walipokwisha kumuona, Walimleta katika Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
Ikawa katika muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa,
wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza
waliitwa Wakristo, tena si Ukristo, Wakristo kwanza.
Hapo Antiokia.
Hapo Antiokia ndio waliitwa Wakristo katika mji wa Antiokia. Antiokia ni Syria. Ndio ukaona hawakuweza kuweka makao makuu katika hizo nchi, walishindwa kwa sababu makruseda wakati walijaribu kupenya walishindwa, ikabidi warudi watengeneze kanisa ya kwanza duniani ambao walikuwa wanaita St. Peter Square ambao iko Vatican, Italy.
Square,
Wakati waliona wamelemewa pande hii, wakajaribu kuleta hiyo kitu ikakataliwa, ikabidi wakimbilie, wakaenda St. Peter Square wakajenga Roman Catholic. Hizi kanisa zote unaona duniani, baba yao na mama yao ni Roman Catholic. Hiyo nao ndio ukweli. Na ndio nikakwambia Pope amedeclare gayism ni halali, hawana la kufanya kwa sababu source zote wametoka kwa Roman Catholic. Utatu, kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hii ni imani ya Waroma ndio waliitengeneza. Na hii imani inayozungumzwa ya Wakristo yote imetoka Rumi, na ushahidi 1:1-7 Rumi.
Warumi tele 1:1:7 Warumi. Sikiza hapo sasa. Kwa wote walioko Rumi,
Hawa wazungu hawezi waacha mpaka mtafuata mila zao, kwa sababu wanajua wao wasafanyiwa hiyo gezi kwao hawazaani, wameisha. Sasa wanaingiza Afrika na nguvu, na watafanyaje? Wataingiza mpaka na njia za imani. Ni hii sasa ndio unakataa kata, mtaanza kuhubiriwa, unajua sasa pole pole hivyo, lakini wewe hata wana target na wewe,
utakataka tu, lakini iko.
Public participation Kenya inamata.
wana haja na ule mtoto wako. Sikiza kabisa.
Sasa sikiza hapa mahali imani yako imetoka. Haya, inasema hivi: kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu,
Kwa wote walioko Rumi. Ati Warumi ndio wanapendwa na Mungu. Sikiza habari.
walioitwa kuwa watakatifu,
Ati Warumi ndio wanaitwa kuwa watakatifu, na ndio unaona wana watu wanaita baba mtakatifu. Wewe utahitaje binadamu mtakatifu? Mtu ambaye anafanya midhambi unamuita mtakatifu? Mtakatifu wapi? Mtakatifu ni Mwenyezi Mungu. Malizia.
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwetu, itokayo kwa Mungu Baba yetu
Kwanza.
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Asante.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu
Kwa nini? Kwa nini? Kwa ajili yenu.
nyote,
Kwa ajili yenu nyinyi nyote Warumi nyinyi, kwa kuwa sikiza, sio imani ya Mungu, imani yenu nyinyi Warumi
kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
ndio hiyo. So ile imani unaipata hapa ni imani ya Waroma.
Ni imani ya Warumi.
Sasa hakuna mahali unaweza pitia, ni imani ya Waroma.
Tafuta imani ya Mungu.
Na ndio ukaona wakaleta, unataka nikufungue akili moja kidogo, wakaleta kuwa Yesu ati ni mzungu na ikawa picha inauzwa. Hiyo sio Yesu, kitu ya kwanza. Wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya picha. Nataka mtu msomi yote ani prove wrong. Wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya picha. Wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna teknolojia ya picha. Hii ni kitu imekuja juzi. Sasa huyu aliyemuona Yesu akampiga nani?
Ni nani
Alafu wanakuletea Yesu ni mweupe, wanakuletea Mariamu ni mweupe, wanakuletea malaika ni weupe, alafu wanakuletea shetani ni mweusi kama mimi na wewe. Ili sisi na anamkia na pembe.
mwenye mkia na pembe
Waliona wapi shetani kama sio brainwashing wanatufanyia? Ili sisi wa Afrika tujue tumetokana na nini?
na shetani?
Na shetani. Lakini wazungu wametokana na nani? Na Mungu. Hii ndio brainwashing walitufanya.
Na wewe unanunua ile picha unapeleka kwa nyumba yako, unaweka pale, mtoto anakuja, "Daddy, huyu ni nani? Huyu mweupe nani? Ni Yesu. Na huyu mwingine mweupe ni malaika. Na huyu mweusi kama sisi daddy ni nani? Huyu ni shetani." Ai, mtoto anajua kumbe sisi hii ngozi yetu ni hii yote ni uongo, kwa sababu Nabii Adam alikuwa ni mweusi, lakini wanataka kukubrainwash ili wakutoe katika njia ya ukweli.
Mtoto anajiangalia, ai. Ai.
Mzungu anajifanya yeye ndio kila kitu na ndio anajua na Mungu, lakini hii yote shakala bagala. Una swali lingine?
Shakala bagala tu.
Nataka nisikie swali ya huyu, niliona juzi amechemka sana.
Haya, swali lingine. Mimi najua ulichemsha na ukapoa sasa.
Sina swali la sina, hapana. Unajua, kwa maana kuna mahali mmejaribu kusisitiza ya kwamba hii na hii imekubalika, ili hali mimi kama Mkenya kamili najua ya kwamba hakuna kitu kama hiyo imekubalika, kwa sababu najua iwapo ni kitu kuhusu sheria ni lazima
No, koti yetu.
Ah, tusiingie basi huko.
ikuwe na,
Wacha niache kuingia huko.
Tusiende huko. Acha tusiende.
Naona kidogo mambo ya Kenya huyajui vizuri, lakini katika sikiza, katika Afrika,
lakini mimi ni Mkenya.
Kuwa Mkenya sio hoja.
katika East Africa, tulia, katika East Africa yote nchi ambayo ilisimama kidete kukataa LGBTQ ni Uganda, na ilikuja on public na wakasema hatutaki, na ikasainiwa na mtu anaitwa Yoweri Museveni Kaguta akasaini.
Basi nataka kibao huko
Ukipatikana Uganda we ni LGBTQ utapatana na sheria. Nchi ya Kenya ndio hivyo, tunaomba tu Mungu atusaidie.
Tunaomba Mungu atusaidie.
Karibu.
nataka nikwambie mara niletee ndoa ya kwanza ambayo itafungwa na hao watu.
Hii ndio fact, hatuwezi
Hakuna shida.
Haya, sisi hata tutaki Waislamu kwanza hiyo kitu hatutaki.
Siku hiyo itafungwa. Usikatae.
Itakuja.
Haya.
Haya, alafu kesho njoo na maswali mengi, niko tu inshallah.
Karibu sana babu. Swali yako mzuri.
Haya, swali yako ya leo wanakuita nani?
Mimi ni Ojiambo Kevin.
Ojambo Kevin. Asante. Kwanza hapa tuko kujifunza. Naona kaka yetu labda ana yale ambayo yanazunguka nchi ya Kenya.
Baba time.
Ndio hiyo ni swali moja tu tunachukua kwake.
Time imeenda.
Mueleze hii kitu ilipitishwa pale Supreme Court na wewe najua ni Mkenya unajua.
Ni ukweli.
Sasa kwa nini anakataa? Na ni kitu ilipitishwa hapa na tulifanya maandamano.
Anakatakata.
Mimi nilikuwa kwa hiyo maandamano, tukatoka Jamia tukaenda mpaka huko kusema hii kitu ondoeni, manake sio nzuri. Unaona? So Wakenya wote wanafaa washikane waondolewe hiyo LGBTQ, lakini sio ati unaikataa ati ni kitu iko na iko pale kwa sheria. Mkicheza, unajua lengo sio wewe, ni hawa watoto wadogo hawa.
Hao watoto wadogo.
Hawa ndio wataingizwa kwa hiyo pole pole tu. Haya, lete swali ya leo tuache huko. Wana lete swali.
Mimi niko na swali tu moja kuhusu kulingana na dini yetu kama Wakristo.
Dini yenu kama Wakristo?
Mimi kama Mkristo.
Ngoja kwanza. Nisitaki nikuulize maswali.
Bono.
Kuna dini inaitwa Ukristo? Kunayo hiyo dini?
Mimi iko.
Toka kwa Biblia.
Na iko inatoka kwa kitabu gani? Because mimi nimejaribu kufanya mpaka kwa Google sijapata. Inatoka kwa kitabu gani?
Kulingana mimi kwanza venye nimesoma, hii Ukristo imetokana na jina la Kigiriki. Inamaanisha wafuasi wa Yesu, wafuasi wa Kristo.
Ni dini?
Kweli.
Ni dini?
Sasa ninakuja polepole, ngojea. Ukristo umetokana na Wagiriki, inamaanisha wafuasi wa Kristo. Na kufafanua Kristo yule mpako mafuta. Kama sisi tunaamini kwamba ni Yesu.
Mimi sina shida na hiyo.
Sasa acha kuuliza swali.
Lakini nataka uulize swali yako, lakini nilikuwa nataka niwe clearance kwa sababu kuna watu ambao hata wanaangalia video.
Mimi nakuuliza swali.
Je, kuna kitabu yote mtu anaweza nukuu akapata Ukristo ni dini? Kwa sababu Uislamu naweza mwambia mtu asome Qur'ani 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Imetaja. Je, katika Biblia kuna kitabu yote inasema Ukristo ni dini?
Sijapata, hakuna.
Oh, hakuna.
Oh, kumbe unaleta swali sasa.
Asante. Alete swali sasa.
Kumbe una
Ndio nilikuwa nataka tuende kwa flow.
Siwezi danganya, lakini
na usiseme ni dini.
Na ndio vizuri wewe huwezi danganya. Na nimekupenda kwa sababu wewe ni mkweli, umesema kwa Biblia hakuna dini inaitwa Ukristo, hakuna.
sasa
Na hiyo ndio fact. Haya, lete swali sasa.
kama sisi wa Kristo sasa, kuna ndio ukue tuseme unafaa kubatizwa ndio ukue ule to be born again, yani kuzaliwa tena kulingana na imani yetu, si ndio?
Ata kubatizwa. Tena kubatizwa?
Unafaa kubatizwa. Yohana anafanyiwa. Hata Yesu mwenyewe alibatizwa na Yohana, si ni ukweli?
Hakuna hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Alibatizwa.
Swali yako ni gani haswa?
Lete swali.
Nataka swali yako.
Sipeleke pole pole basi.
Unajua sasa unaenda ukijaza huyu Yesu alibatizwa na Yohana sijui nini, kwa sababu ubatizo ukisoma 1:5 1:4 kitabu cha Marko
Sasa
1:4.
inasema ubatizo ulikuja na Yohana unaoleta ondoleo la dhambi.
Ondoleo la dhambi.
So mtu akibatizwa alikuwa anaondolewa dhambi wakati wa Yohana. Sasa ukisema Yesu amebatizwa, maana yake Yesu alikuwa na dhambi anaondolewa.
Sawa? Sasa hiyo ni nyingine, tusiingie huko.
Hiyo ni nyingine sasa.
Ndio nataka uende specific kwa swali yako ili tuipasue barika, tuingie postmortem, tumalizane, tuende shughuli.
Kwa mfano wewe ndio kuwa Muislamu, ulisalimishwa.
Mimi kuwa Muislamu
Ulisalimishwa kwanza.
nimetamka kitu inaitwa shahada. Nimekubali Mungu ni moja, ambayo ni sheria kwa Qur'ani 3:18 Qur'ani.
Angalia, angalia, angalia.
Oh, ulize swali kwanza. Unajua mimi yote nitakuonyesha.
Utaki tukufundishe 3:18.
Sasa sawa, acha mimi nauliza sana, nauliza hivi.
Wacha tuaulize.
Nionyeshe kwa Qur'an mahali ambapo Muhammad alisalimisha.
Mahali Muhammad alisilimu. Asante sana. Qur'ani 30:30. Mbona hiyo haina wasiwasi baba?
Sikiza hapa. Ai, swali mdogo tu.
Ai, swali ndogo tu.
Mdogo tu baba. Ai.
Mbona unakuja maswali mazuri?
Na leo ni kama swali la kunyonga. Isikunyonge.
Ana maswali mazuri sana yeye, ana tatizo. Qur'ani 30:30.
Angalia hapa Qur'ani 30 aya 30, 30 aya 30 inasema hivi.
Naam.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki. Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki. Lakini watu wengi kama huyu ndugu yetu hawajui.
Tulia. Tulia, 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 tulia.
Kuja nipate
Goja, goja. Mimi swali yako nilipata kitambo. Ndio nataka lazima unipe nafasi
hapana.
Nafasi upewe.
nikujibu. Kwanza, watu wote wameumbiwa na sitra ya Uislamu. So mtoto kama huyu hawezi silimu. Anayesilimu lazima awe alikuwa kitu sehemu nyingine. Kama mimi nilienda katika Ukristo, ndio sasa, kwa sababu mimi nimezaliwa katika Ukristo nikawa mtu mkubwa, ndio nikasilimishwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria, kwa sababu nilipoingia kulikuwa ni kubaya 9:27. So Muhammad hajai toka katika sitra ya Uislamu, so hasilimishwi.
Angalia sasa.
Yeye ni Muislamu kutoka kuzaliwa. Kama huyu mtoto akija, yeye ni Muislamu, anaingia direct, hakuna ati mambo ya kusilimishwa.
Angalia sasa. Sasa sikiza wale wanasilimu.
Kwa sababu sikiza sasa, wale wanasilimu ni kina nani? 27 Qur'ani.
9:27 Qur'ani inasema, kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri, katika wale makafiri, madamu watasilimu waitubie kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu katika wale nani? Wafanyeje? Tulia. So anayesilimu ni ule aliyekuwa katika ukafiri.
Ukafiri.
Ukafiri ni sifa. Ukafiri ni nini? Mimi wakati niko kule nasema Mungu ana mtoto, naingia katika ukafiri wa kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kafiri inatokana na kufuru. Mimi nilikuwa nasema Yesu ni Mungu, nilikuwa katika kufuru, so lazima nisilimu. Lakini mtume hajaisema kuna miungu ya sanamu, kuna miungu hii.
Hajaisema yeye.
Ukienda kwa hawa watu wanaitwa Karasinga, hawa wanaweka madoti hivyo, wanaabudu ng'ombe, wako katika kufuru. Kufuru, wako katika ukafiri, kwa sababu wanasema ng'ombe ni Mungu. So mimi ndio nikasilimu kwa sababu nilikuwa katika kufuru, ndio nikaja. Lakini mtu ako katika sitra ya Uislamu, hakuna kusilimu, anaendelea. Sasa mtume, hakuna mtume amezaliwa katika sitra nyingine ndio asilimu.
Jingine.
Sio kila mtu anasilimu, my friend.
Umeelewa?
Nimeelewa lakini sijaridhishwa.
Kuridhika ni baadaye tu. Unajua sio lazima uridhike.
Na kueleza hivi, kama wewe kwa mfano mpaka ufike miaka hii 18 na hii nini, hujawahi sema Mungu ni wawili au watatu, na haujawahi sema Mungu ana mtoto, na haujawahi sema Mungu sijui nini, haujawahi kuwa na kufuru, wewe ni kuingia katika Uislamu uanze kuswali. Lakini unasilimu ili kutoa ile kufuru, ndio unasema la ilaha illa Allah, yani hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Illa Allah.
Kwa nini? Ulikuwa unasema Mungu ni watatu. Mimi nilikuwa naamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. So nilikuwa katika kufuru, ndio nakatalizwa ile maneno, nasema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na ikana ile kufuru.
Ilaha illa Allah. Hapana. Moja.
Sasa kama hauko kwa kufuru, unasilimu nini? Wewe unaenda msikitini unaanza kuswali.
Unasali tu.
Sasa kama wewe hujaisema Mungu ni watatu, haujaisema Yesu ni mwana wa Mungu, haujaisema Mungu ni wawili, wewe twende msikitini ukasali.
Twende msikitini ukasali.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa si unaona uko katika kufuru.
Unaona hiyo ni kufuru sasa.
Tulia sasa.
Haya sio sasa.
Ukisema sasa Yesu mwana wa Mungu, inaingia katika kufuru gani? 19, 18, anza 4.
18 18:4 Qur'an. Allahu akbar. Angalia sasa.
Ndio unaingia katika kufuru.
Mungu anakukataza. Inasema hivi: na kiwaonye wale wanayosema Mwenyezi Mungu amejifanyia Mtoto.
Unakatazwa. Tulia, 1988 Qur'ani. Tumalize haraka haraka hiyo hii.
88.
Sasa wewe uko katika kufuru. Kufuru gani? Kumsingizia Mungu.
Mungu.
Kwa sababu Mungu ni muumbaji, Mungu sio mzazi.
Mzazi sio mzazi.
Na ndio unaona kama ni kabila zote za nchi ya Kenya, tukianza na Wasapere wa Kikuyu, walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja. Enda uulize mzee wa Wakikuyu, Mungu wenu mtoto wake alikuwa anaitwa nani? Atakuangalia kwambia kichwa yako sio mzuri. Mungu hakuwa na mtoto kwa sababu yeye ni kuumba, anaumba sio kuzaa. Ukienda kwa Wajaluo uulize ule wa zamani, Mungu wa Wajaluo alikuwa na mtoto anaitwaje? Atakwambia hakuna kitu kama hiyo. Na Nyasaye achiel kende ni mmoja peke yake, hana watoto.
Nyasaye achiel kende peke yake.
Sasa hii ni kufuru umeletewa na hao white nini? Sikiza 1988 Qur'an.
1988 inasema, angalia hapo babu, usirudie tena kusema Yesu ni mwana wa Mungu,
Ukimalizia manake muda nao ndio hiyo, labda kesho.
Challenge tu bado tu.
hakuna shida. Inasema hivi, na makafiri husema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Na makafiri husema Sikiza, so ukisema Mungu amejifanyia mtoto umekuwa katika kufuru.
Katika ukafiri.
Kwa nini? Kwa sababu unamsingizia Mungu uongo, na Biblia pia inasema unakuwa katika ukafiri.
Katika ukafiri.
Ngoja nimalize, nitakusomea.
Ngoja, soma Yohana 3.
Nakuja hiyo, nakuja hiyo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nataka nimalize.
John 3:16.
1:4 Yuda kwanza. Kwa nini
Tena unaenda huko? Unaenda kwa Yohana?
Ali, ngoja. Kwa nini ukisikia nakuja huku kwa kafiri pia unakatiza?
Soma Yohana kwanza.
Unakataa.
Huku nimetoa, wacha nitoe hapa alafu nitakusomea Yohana
Ngoja kusoma Yohana, kusoma Yohana kwanza.
Yuda 1:4 inasema hivi,
1:4. Sikiza, hata kwa Biblia kuna kafiri. Kafiri ni nani?
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Asante. So Biblia inasema pia kuna makafiri. Hawa makafiri ni kina nani?
Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, na humkana yeye aliye peke yake Mola.
Tulia. Wanamkataa yeye aliye Ukisikia ako peke yake, ako na mtoto?
Peke yake Mola.
Hapana.
Oh, bas.
Aba. Kuja kesho.